Maana yake ninasababisha yale mambo maalumu yanayonihusu mimi aweze kuyaleta kwangu, aweze kunisemesha, kuniambia, aweze kunisaidia ili niyapate haya mambo maalumu ya kunisaidia. Vitu maalumu haviwekwi kwa kila mtu, na vitu maalumu sio kila mtu anaweza kuwa navyo kwa ajili ya watu. Ni watu wachache sana ambao wana vitu maalumu kwa ajili ya watu, kwa sababu Mungu anapowatenga huwa hatengi watu wengi kwa kazi maalumu. Mungu huwa anatenga mtu mmoja kwa ajili ya vitu maalum, kwa ajili ya kazi yake maalumu. Ndio maana anasema akawaita wengine kuwa mitume, akawaita wengine kuwa manabii. Maana yake kwa ajili ya mambo ya kinabii kuna watu maalum, kuna watu maalum ambao ameweka vitu vya kinabii ndani yao. Kwa kama tutawaelewa hawa watu ambao wana mafuta ya kinabii ndani yao, maana yake vitu vyetu ambavyo vinatakiwa kupita kwao tutaweza kuvichukua. Anasema akawaita wengine kuwa wachungaji. Maana yake kumbe sio wote wanaweza kuwa wachungaji, lakini kuna watu maalumu ambao Mungu ameweka vitu vya kichungaji ndani yao. Kwa hiyo ukiwaelewa watu hawa watakuchunga sawa sawa, kukupeleka kwenye malisho yako, na huko utakula na kushiba. Anasema akawaita wengine kuwa walimu. Kumbe sio wote waweza kuwa walimu, lakini kuna wachache wamepakwa mafuta ya ualimu. Ukiwaelewa watu hawa watakufundisha mambo yatakayokusaidia kwenye maisha yao. Biblia inasema ya kwamba akawaita wengine kuwa wainjilisti. Kumbe sio kila mtu aweza kuwa mwinjilisti, hapana. Kuna watu maalum wana mafuta ya kiinjilisti, na watu hawa ukiwaelewa watasaidia sana kujenga ufalme wa Bwana. Ndio maana sio kila mtu anaweza kufanya chochote. Lazima umtambue mtu maalum kwenye maisha yako. Ukimwelewa mtu maalum kwenye maisha yako, hauwezi kupishana na Bwana, kwa sababu Bwana anapitisha vitu maalum kwa mtu maalum. Kuna mtu mmoja maalumu ambaye anakuwa amebeba kitu maalum kwa ajili ya mtu, kwa ajili ya watu, kwa ajili ya taifa. Bwana Yesu asifiwe. Hata vitu vya taifa, hata vitu vya nchi huwa vinaweza vikawekwa ndani ya mtu mmoja maalum. Kwa hiyo ukielewa utajua kwamba wakati unapofika wa kile kitu kutumika, kuonekana kwenye level husika, ndio unaanza kuelewa kwamba kumbe mtu huyu, kumbe mtu huyu, kumbe mtu huyu. Na ndio maana kwenye maisha yako usijaribu kumdharau mtu. Kwenye maisha yako usijaribu kumdharau mtu, kwa sababu hujui nani amewekwa kwa ajili ya nini na kwa wakati gani. Unaweza ukamdharau mtu, kumbe mtu huyu amebeba kitu chako kwa ajili ya wakati fulani, kwamba wakati huu unamuona yuko dhaifu, wakati huu haeleweki, wakati huu yuko hivi, lakini kumbe wakati wa kitu chako kutumika kutokea kwa mtu huyu haujafika. Kwa hiyo kwa sababu hiyo usijaribu kumdharau mtu, usijaribu kumchukulia poa mtu, muheshimu kila mtu, kwa sababu kila mtu ni mtu ambaye amebeba kitu fulani kwa ajili ya mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nimalize na ule mfano wa Sauli na Samueli. Na ule mfano wa Sauli na Samueli. Kumbe Sauli ana kitu kikubwa. Kumbe Sauli ni mtu giant hapo baadaye, lakini hatambui wala haelewi kinachoendelea. Lakini kuna mtu mmoja maalum, kuna mtu mmoja maalum ambaye Bwana amemtia mafuta kwa ajili ya wakati huo, kwa ajili ya kizazi hicho, kwa ajili ya wakati wa watu wa wakati huo. Mtu huyu akawa anaitwa Samueli. Bwana Yesu asifiwe. Sauli alipokutana na Samueli, Sauli alipokutana na Samueli, kumbuka Samueli ni mtu wa Mungu, Samueli ni nabii wa Bwana, Samueli ni kinywa cha Bwana. Kwa sababu hiyo Sauli anapokutana na Samueli, maana yake ni kwamba Sauli amekutana na Bwana. Sauli amekutana na Bwana. Sauli amekutana na Bwana aliyoko ndani ya Samueli, kwa sababu Samueli ni nabii na Biblia inasema nabii ni kinywa cha Bwana. Kama ni kinywa cha Bwana, manake ni Bwana mwenyewe. Anachosema nabii wa Bwana, manake ni Bwana ndiye anayezungumza. Kwa hiyo Sauli anakutana na Samueli, na anapokutana na Samueli kuna vitu ambavyo Samueli anaviachilia kwa Sauli, ya kwamba wewe Sauli sio mtu mdogo.
Ukiwa loose loose, usipojielewa elewa, wanakusomba. Wanakusomba. Wakikusomba utaangamia pamoja nao. Lakini maadamu Bwana ameachilia neno hili, maana yake tunayo nafasi ya kufanya kitu. Tunayo nafasi ya kufanya kitu. Tumepata ufahamu. Ufahamu unatusaidia kufanya maamuzi. Kwa hiyo Kora anapotokea unajua Kora huyo. Unachapa rapa. Sha! Dathani anapotokea unaelewa Dathani huyo. Huyu mwenyewe. Wala uhitaji kumwambia Kora wewe, wala uhitaji kumwambia Dathani. Kula kona. Mtu yoyote anayekuletea habari za kuhusu mtumishi wa Mungu, huyo ni aina ya Kora. Maana ni kwamba anapokuletea habari mbaya kuhusu Haruni na Musa, maanake ili usimuheshimu Haruni na Musa, maanake ili usimsikilize Haruni na Musa, maanake ili hata wakizungumza umchukulie poa. Sasa unapomchukulia poa Musa na Haruni, maanake unamchukulia poa Bwana mwenyewe. Haijalishi hizo stori za Kora ni za kweli au ni za uongo. Narudia tena. Haijalishi hizo stori ni za kweli au za uongo. Miriam na mwenzake walimsema Musa sio kwa kitu cha uongo, ni kwa kitu cha kweli. Walimsema Musa, Musa bwana, Musa amezingua. Musa kamuoa mwanamke Mkushi. Manake nini? Sio uongo kwamba Musa hakuoa Mkushi. Musa kweli alimuoa mwanamke Mkushi wa Kiafrika, kitu ambacho kwao sio utaratibu, lakini walipata adhabu. Badala ya kuvuna baraka walivuna laana, wakapata ukoma. Ukoma ni laana, na ndio maana wenye ukoma walikuwa wanatakaswa. Kwa hiyo ukoma ni laana, wakapata ukoma mpaka walipoomba rehema Musa tena, Musa tena. Ndio uone kwamba sasa naombaje Musa tena, nawaombea rehema, wakati kweli Musa amekosea, ameoa Mkushi. Ndio utajua protocol za Mungu zikoje. Ndio maana nimekuambia kwenye uwepo wa Mungu tunahitaji kuwa makini sana. Kuna mtu anafikiri ninaposema uwepo wa Mungu ni hivi anapokuwa tu hivi hapa kanisani, lakini akitoka hapa anaruhusiwa kuendelea na makorokoro yake. Haleluya. Wewe ambaye umeokoka kila wakati unatakiwa kuwa kwenye uwepo wa Bwana. Mahali popote unapokuwa unatakiwa uwe kwenye uwepo wa Bwana. Chochote unachokifanya unatakiwa uwe unakifanya unajua niko kwenye uwepo wa Bwana. Kwa hiyo ukiwa namna hiyo hauta misbehave kwa sababu unajua nipo kwenye uwepo wa Bwana. Popote ninapokuwa nipo katika uwepo wa Bwana. Kwa hiyo siwezi kufanya uzinzi kwa sababu najua nipo kwenye uwepo wa Bwana. Siwezi kusema uongo kwa kuwa nikitaka kusema uongo najua niko kwenye uwepo wa Bwana. Kwa hiyo kama nipo kwenye uwepo wa Bwana sitakiwi kusema uongo, kwa kuwa nikisema uongo na maana yake nimesimama kinyume na Bwana. Kwa hiyo hapa nitakula punishment. Utakuwa makini. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu amenielewa? Kama umenielewa hebu nyanyua mkono wako juu namna hii. Haleluya. Basi wakati huo naomba Prophetic Singers tuchukue nafasi zetu.